Kurudisha nyuma kidogo, tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2023, ambapo ajali mbaya ilitokea pale jijini Dar es Salaam ikihusisha gari la mwendokasi na gari ndogo, ambapo imekuwa si kitu cha kawaida kuweza kutokea baada ya gari hiyo kuweza kuparamia gari hilo dogo na baadaye iliacha njia na kwenda kuparamia katika vibanda vya wafanyabiashara alimaarufu kwenye frame zao. Ajali hiyo inatajwa kuwa haikuhusisha kifo cha mtu yoyote, ingawa majeruhi walikuwepo. Ikiwa ni mwezi mmoja sasa na siku kadhaa zimeweza kupita, mmoja kati ya majeruhi ambaye alikuwa anauguzwa katika hospitali ya Muhimbili akiwa hawezi kufanya kitu chochote wala kuzungumza, pia leo ameweza kuzinduka na kuweza kuzungumza, huku akiongea kwa hisia, lakini pia machozi makali yakiweza kumtoka. Si mwingine ni Osma Miranzi, na hapa tunaweza kumtazama.
Pauma kwa kweli sina, ila nashukuru kwa kuniitikia. Asanteni jamani, nawashukuru sana, ila mdogo wangu kanisaidia, Mungu amlipe. Ngumu, naombeni samahani, ila mmenisaidia, nawashukuru. Mwenyezi Mungu atawalipa ziada. Mimi sina uwezo wa kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa ziada. Blaza sina, panapouma kwa kweli sina, ila nashukuru kwa kuniitikia. Asanteni jamani, nawashukuru.
Mtazamaji, asante kwa kuifuatilia Baharia TV na asante kwa kutuamini.